The journey of breaking free begins with a single step. And so I took a bold step to visit a certain den in Thika, Kiambu County, to understand what transformation means for people who inject drugs. The outreach den holds approximately 20 men who were excited to have us. Diana Gatwiri, an LVCT Health Addiction Counselor staff, introduced me to some of the rehabilitating drug addicts and helped us to understand how LVCT Health is working with them towards the journey of recovery. After exchanging a few pleasantries, we moved to a safer place to have a one-on-one interaction of what it means to undergo rehabilitation.
Stuff nimeitumia miaka 5, ndio saa nikuja kukunywa dibi manze, ni kuona vitu zangu za nyumba nimeuza, hadi naenda kwa madhe natoka na vitu zake nauza. Mi nikaona yenyewe ni kwa mtaro juu nilienda prison nikafungwa mwaka bila remission, unaona. Saa mi kukuja nikaanza dawa tena, nikajiita ka mkutano, nikaona ni ujinga niko na nikasema saa wacha ni reform hii kitu nasikia inaitwa MAT, juu hadi sikuwa najua kwenye iko. Nikaona tu niitikie kureform na saa hii mi nimereform. Mambo yangu imeenda poa hadi na save. Najua kitambo singia save kitu, saa hii na save do.
Kwa MAT nimechoma miaka 7. Sasa ndio hii masomo ikakaa, nikasema ninataka kujiunga na hii masomo ya MAT, na nikafurahia sana juu hii masomo mahali imenifikisha ni mbali, nimechange. Tukafukuzwa na mwalimu alikuwa anaitwa Diana na tukabambika sana juu hata venye mi nimechange, hata doo zangu mi huziona. Zamani sikuwa naona doo zangu.
Watu wa LVCT wakakuja kutufunza venye tunaweza anza MAT na tukaenda classes sana, but kwa hiyo class nilikuwa naona bado nikaa siwezi reform, but kuna time ilifika nikaona nafaa kureform, na venye nilienda hiyo class nikapelekwa MAT Ngara. After kupelekwa MAT Ngara nikaitisha transfer, nikapelekwa health center ya Gachororo kwa van. Na sasa after hapo nikaendelea kukunywa MAT, nikaenda hivyo nikipunguziwa. After kupelekwa lab naonekana niko sawa, sichanganyi. Nikaenda hivyo nikamalizia tu MAT yangu huko Gachororo, na sasa venye nilimaliza na wakaona nime improve vizuri, nikapata kazi huko DFD huku Thika MAT Clinic.
Safari yangu imekuwa ni yaani unakuta nimekaa mpaka sina place ya kushelter, na nikaona sasa ni itabidi mimi mwenyewe ni change life yangu juu hapo kwa den siwezi saidika. Naona akina Dayo wakakuja wakatupeleka class tukasoma siku 5. MAT nilikunywa muda wa miaka 2, lakini hizo miaka 2 nilirelapse kwa hiyo mwaka wa kwanza nika relapse nikarudi kwa den. Alafu sasa ndio nikakuja nikaongeleshwa tena, nikarudi sasa, nikapatiwa induction nyingine nikarudi MAT. Sasa hii niko poa na nimereform.
Nimekuwa nikitumia madawa ya kulevya kutoka 2015, nikakunywa madawa, nikakunywa madawa, tukapatana na LVCT. LVCT wakatupatia mafunzo, wakatupeleka class, wakatupeleka methadone, nikakunywa methadone Ngara kwa miaka 3, nikareform, nikakaakaa, nikarudi kwa mtaro, nikarelapse, nikaona tena hiyo maisha ya mtaro si tamu, nikaamua nirudi MAT, nikawapata tena, nikawaelezea stori yangu, wakanikubali, wakanirudisha methadone, wakanipeleka Ruiru Prison MAT Clinic, nikakunywa MAT Clinic Ruiru kwa mwaka moja na nusu.
Nika reform, lakini nikiwa Ruiru Prison nilikuwa na challenges mingi sana juu nilipatana na marafiki wengine wabaya, wakanifunza jet fuel. Hiyo jet fuel ikafanya kwanza nisimamishwe kazi juu nilikuwa pia educator pia bado, na nilikuwa paralegal. Ikafanya nisimamishwe kazi kwa muda mpaka nika reform. Na mimi venye niliona nita lose job yangu, nikaamua.
Ni ukikunywa mat unaridhika. Hata afadhali ukisikia kiu unakunywa kahawa ama unakula kaswiti.
Mi nitawashauri aje vijana, nyi mko huko kwa street, maisha si ingia mat uone ukifaidika. Maisha si ati unaenda unaiba unapata pesa za kudenga, si poa vijana. Mi naweza waambia aje, hadi kazi ya mikono yako vijana iko poa. Naona ni tu mkono zako hizi ulipewa na Mungu. Unaweza enda mjengo na ubebe mawe kabla ya kuiba juu vijana wengi wamekufa juu ya crime. Na mi naweza penda aje watu wekee yani hadi kani kakundi hivo ndio hadi si tukue tukipata do, tukue tukipata za kutusimamilia, unaona, juu utapata mathe anataka do na sina, unaona, hadi mat sahii hadi naweza kumtumia do juu sina matumizi mingi, juu siendi sitaki kudenga. Mi husaidia mamangu sasa. Na mi vijana tafadhali hebu jaribuni mat muone.
Hauwezi reform bila God. Lazima God akuwe pale, na ni lazima wewe na roho yako useme yenyewe, nimeamua kwa leo, venye nilisema nimeamua, na kwa sahii mahali niko naenda mbali. Juu hata pesa zenye nilikuwa natumiaga hii kitu ni do mob sana. Ningekuwa na gari yangu na si moja, mingi sana. Ningekuwa na bibi alitoroka juu ya hii kitu. Saa hii Mungu amenibariki, niko na wife na tumesoma tu miezi 6, na kwa saa hii nimereform, mimi naona niko poa, na nikizidi naona nitafanya mambo mob sana. Na ningependa pia hawa watu bado tulikuwa nao waone kwanza pia tabia yangu. Ni wengi kwanza wameona tabia yangu, na pia wananiuliza rada ni gani, nawaambia kuna vyenye ukitaka naweza kukupeleka, ukitaka kuchange ni haraka sana. Juu mimi nimesomea counseling, Mungu amenisaidia, najua mambo ya counseling, na mi hubambika sana juu ya mat.
Na pia wasichana wenzangu pia nawaongelesha sana, at least to reform, tutoke kule kwa mitaro, at least tuone maisha imeenda vizuri na imeenda mbele.
Methadone is a synthetic opioid medication commonly used in the treatment of opioid addiction, particularly to heroin and other opioid drugs, and works by relieving withdrawal symptoms, craving reductions, stabilization, and supporting functional recovery.
My role is to make sure that people who use and inject drugs are taken through MAT class, and that is done for 5 days. So what happens is we work with the peer educators. They identify the peers that are using these opioids, and we take them through a class for 5 days. We prepare them and then refer them for MAT. So ideally, like on a normal day, like take it for example, we can walk to Majengo. A class is expected to have a minimum of 15 peers. So we have what we cover like every day. So we take them through a class like every day for 3 hours. And then the last day, that is day 5, we do family integration for those clients that have family members. Those that don't have, we still link them to MAT, but we continue like Trying to find out during this process, did they go back home? Have they reintegrated with their family members? And we integrate them. So like before we had challenges of referring clients due to proximity. Like we would prepare clients for MAT, but they wouldn't access MAT because of proximity. But since July this year, through MSF Belgium, we were able to have a MAT center, decentralized fixed dispensing in Thika. So currently we are having around, we started new inductions in September, and since September, that was September 15, we have 58 new clients on MAT, and all of them are actively on MAT. So the proximity challenges that we had, the transport challenges, it's no longer there.
With the opening of the Thika Prison Medically Assisted Therapy Clinic in Kiambu County, it is easier for the beneficiaries from Kiambu to access their methadone and other services for free. Additionally, the proximity increases their uptake frequency, hence improving their recovery journey.
Then we have also success stories. We have like the peer educators we are working with, all of them, including we have one paralegal, we have 7 peer educators and one outreach worker. All of them are success story. At one point they were taking MAT, and we still have one of our peer educators who is on his way to cessation. I think he's taking 10 mg, so within a span of maybe in the next 1 month, it should be done. So those are all success stories. And then the only challenge we have is relapse. We are having people having to maybe move from one opioid or even having a duo. So in this case, you might find someone is using methadone and at the same time they're using other things like jet fuel. So it's a challenge that we are facing right now. But we are trying to still take them through. As we keep saying, addiction, it's a brain disease and it takes time. So we are not tired, we still take them back. If they relapse, we keep saying it's part of the treatment. So we take them back, and we've seen a number, like I think right now we have like around 2 or so that are having the challenges. And what we normally say is the minimum thing that an opioid, for someone to start MAT should be heroin. So probably we are coming across other clients that are maybe abusing alcohol and they are not using heroin. So in this case, we do psychosocial support for these clients because we cannot take them for methadone. Keeping it in mind, only those that are abusing heroin should be put on methadone. So basically that is it. And I am glad, like we have several men now. Kitambo, we used to go to a den, you find like 60 men are abusing, they are sleeping, they are taking, but when methadone came, at least we can say there is a change. I even keep telling them, you know, all these are men, we are out there, we don't have spouses. Reason being, we are abusing this thing. So I am glad, I'm so glad, and it's a process. And what makes me happy is from the journey that you find these people at the den, you talk to them, you take them through a class, and they finally reform. So it's a joy, it's a joy to us, and we will say we are doing some good work.
In addition to methadone, the beneficiaries were incorporated in a comprehensive treatment plan, including counseling therapy and financial support services towards building their economic independence. Lvcthealth incorporated the methadone classes with the help of Médecins Sans Frontières Belgium, and the transformation process is a testimony by itself. The ripple effect has caused the beneficiaries to reform and recruit more people into positive behavioral change. As a result, Some have become peer educators and paralegal volunteers in their transformation journey.
Kazi yangu ni ya kuwafundisha health education, venye wanaweza kaa mbali na maybe wasipatwe na maybe HIV, kuwafundisha jinsi ya venye wanaweza vaa condom, yani tunawafundisha about tuberculosis na PrEPs. At least watu wanajizuia kwa mambo mengi juu tukiwa kwa den bado tunapatananga na mambo mingi. Kama si wasichana unaweza pata maybe tumepatana na wanaume ili tupate pesa ya dawa. Yaani tunapitianga majaribu mingi sana. Kama watu wetu wa kujidunga wanatumianga mashindano, na isipokuwa ni LVCT unapata watu wanashare shindano, but for now watu wamereform na tutaendelea kureform.
Sasa mimi ni paralegal, kazi yangu inakuanga kusaidia client wetu wakishikwa petty cases, akiwa na criminal offense, hiyo tunampeanga tu barua, tunampelekea barua, anaweza kuaccess methadone kwa clinic, either anaweza letwa ama kama ako prison yenye iko mbali, mat yake inatolewa kwa clinic inapelekwa huko kwa prison.
Na sasa mimi ni peer educator, walinipatia kazi. Mimi kama peer educator nimekuwa nikisaidia watu venye wataenda MAT ndio mtu abadilishe life yake. Unajua bado ukiwa pale kwa den uonagi vitu shida zenye mtu anaonaga. Sasa nime kutoka MAT ya huku Thika ifunguliwe, nimepeleka watu clients 58 na saa hii wanaendelea bado kukunywa MAT na imekuwa journey poa. Ningependa kuambia LVCT shukran sana juu hii mradi yenye walikuja nayo imekuwa ikisaidia watu huku, na kutoka mpaka MAT ifunguliwe, kuna group ingine tumetry kuanza, na hata na mimi kama pia najaribu kuwa push push ndio tuendelee kuwa na nini moja ya kama chama, ndio tufungue tukue na ma empowerment, tukue tunajiempower tukiwa sisi wenyewe kwa wenyewe, baada ya kushinda tukienda kutafutilia do kwa watu. Na alafu nikawaambia bado LVCT watakuwa wakitusaidia kwa vitu kama hizo group zetu kutu nature, ndio tuende na mbele.
LVCT imetumia pesa mingi sana kunifunza, wamenipeleka ma training kunifunza vile naweza handle hizi cases. Kuna za petty cases, kuna hizo criminal offenses, wamenifunza kabisa. Saa mi naona imenisaidia, kuna ujanja wameniongezea kwa akili yangu yenye sikuwa najua. So far tangu nikuwe paralegal sijakosa kusaidia more than 100 clients wenye wameshikwa wakiwa na petty case, naweza watetea, anaachiliwa. Mwenye ako na criminal offense anafungwa, but anaendelea kuaccess methadone yake akiwa kwa jela.
What I would want to tell LVCT is we are so grateful for giving us the opportunity, even the opportunity to work with MSF Belgium, because 90% MSF has been supporting us so that we are able to take care of this client. Because when we go to the den, we pay halls, we buy them milk, we give them bread. So through the joint management team, we've been able to achieve this. So we are so grateful to LVCT, and we pray if maybe in the future or as we continue looking for funds, let's not forget about these people. It's something that is really affecting our community. Like we have a paralegal, like every time we have cases, petty offenses and such things. So like we are called wee hours, there's a client who is on MAT. And remember, these clients, if they don't receive their MAT, they undergo withdrawal symptoms. Wanapata hizo arosto. Na mtu akipata arosto, you know what happens. So the police officers are not even aware of the withdrawal symptoms. So like 1 week ago, we were sensitizing the police. We had a sensitization at Eton through the support of LVCT and MSF. And we still pray that through that collaboration, we continue supporting our clients so that we can have a community that has people who are not abusing opioids or any other drugs.